Ndiyo tegemeo la halmashauri ya jiji la Dodoma. Tukikiwezesha kikundi X leo, tunategemea baada ya mwaka mmoja tunaachana nacho, tunakikopesha kikundi kingine baada ya wao kuwa wamerejesha, ili tupate mbegu nyingine ya kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Naomba nitoe pongezi kwenye vikundi vya kina mama. Kwa mujibu wa urejeshaji, vikundi vya kina mama vinafanya vizuri, vikundi vya vijana vinasuasua. Kwa hiyo kina mama tujipongeze, naomba nilihesabu mpaka tatu, tujipongeze kwa nguvu sana. 1, 2, 3. Kwa maana hii ya kujipongeza, tunawapa chachu vikundi vya vijana. Mimi nilitegemea vijana ndio wangefanya vizuri zaidi, kwa sababu vijana wana nguvu, si ndio? Ukilinganisha na kina mama walio wengi, lakini imetokea imekuwa kinyume chake. Sasa naomba niwaombe vijana, kwa takwimu tulizonazo za urejeshaji wa mikopo, vijana hamfanyi vizuri, na msipofanya vizuri ni kwamba mnawaangusha vijana wenzenu wasiweze kupata tena huu mkopo. Mnatupa mashaka, tunawafikiria mara mbili. Lakini lengo la serikali ni zuri, kwamba tuwape mtaji, muwekeze, mpate, muweze sasa kusimama kwa miguu yenu, alafu msonge mbele na vikundi vingine viweze kupewa viendelee. Sasa msiporejesha kwa wakati, hatutafikia lile lengo, na tusipofikia lile lengo hatutaweza kuwakwamua vijana wengi kiuchumi, si ndivyo jamani? Wakina mama wanahangaika mchana na usiku, wanafanya kazi. Kwa hiyo nawaomba vijana na nyie niwaombe, msituangushe. Tumewapa hela kutokana na shughuli mnazozifanya, kafanyeni zile shughuli kwa dhati ya nafsi zenu ili muweze kurudisha ile fedha. Tukipata ile fedha tutaweza kuwakopesha zaidi ya kile ambacho mmekopa awamu ya kwanza, si ndivyo inavyokuwa? Kwa mfano, unaenda kuomba chumvi kwa jirani kila siku hivi, utaomba chumvi kwa jirani, si atakuchoka huyo jirani, si ndio? Omba siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, simama mwenyewe, endelea. Lakini ukiwa unaomba kila siku utachokwa kwamba huyu tunampa kila siku, kwa nini hafikiri na yeye ajiongeze, kesho asirudi kuomba? Kwa naomba niwaombe sana vijana, jitahidini sana, tunawapa hizi fedha, muongeze mtaji, muweze kusimama ili mrudishe zile fedha kwa wakati. Na unaporudisha fedha kwa wakati, tunajenga uaminifu, si ndio? Hivi mimi nimekukopesha siku ya kwanza, unaniambia naomba unikopeshe, nitakupa baada ya siku mbili. Zimepita siku mbili sioni, zimepita siku tatu sioni, wiki sioni. Ukija tena nitakupa, si ndio? Utamaduni wetu ulivyo? Unaona huyu tayari ni nani? Mbabaishaji. Kwa hiyo niwaombe sana, tunatoa hii fedha tukafanye kwa malengo tuliyokusudiwa. Wenzetu wakina mama, wenzangu wakina mama, pamoja na kwamba tunarejesha, lakini kuna baadhi wakishapata hizi hela anawaza na mimi kwenye hela hii nikatafute dera jipya, si ndio? Sina cheni ya dhahabu nikatafute dhahabu. Hatukatai kutafuta dera jipya, hatukatai kutafuta dhahabu, lakini tafuta baada ya kupata nini? Faida, si ndivyo? Umeshaiwekeza ile hela, imezunguka, umepata faida yako. Jikwatue, kanunue dera, kanunue cheni ya dhahabu. Hakuna mtu atakayefanya nini? Atakaye kuuliza, lakini hela ya watu umefanya nini? Umeirejesha. Kwa ombi langu kubwa kwa niaba ya halmashauri ya jiji la Dodoma, fedha tunayopewa tuitumie vizuri, kwa maana ya kwamba tupate mbegu za nini? Za kutosha. Sawa, leo tutawapa, kesho tutawapa, lakini itafika mahali hichi kikundi tumekipa mara tano, hakina improvement, tunaamua kuachana na wewe. Tukiachana na wewe, mwisho wa siku utasema halmashauri wabaya, sijui na nini, si ndivyo? Binadamu huruka yetu ni kulalamika bila kuangalia mimi ninayelalamika nimekosea wapi. Kwa hiyo naomba niwaombe sana, tufanye kazi, na halmashauri ya jiji la Dodoma ina hela za kutosha kwa ajili ya mikopo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni juhudi yetu sisi, ni spidi yetu sisi kufanya na kurejesha kwa wakati, na tuwe na shughuli ambazo zina tija. Nadhani nyie ni mashahidi, kabla ya kupewa huu mkopo maafisa walipita, waliona shughuli mnazofanya, si ndio? Na kama ambavyo maafisa pale wametambulishwa, watakuwa wanapita mara kwa mara Kuona kwamba zile shughuli zilizokusudiwa zipo au zimekufa, ile pesa imeenda nunua madera, wenzangu kina kaka, ile pesa mmeenda inywea pombe yote ikaisha, mmeenda ifanyia shughuli tofauti na mkopo. Na kama mtakuwa mmeifanyia tofauti na mkopo, hamtajiangusha nyie, mtakuwa mmetuangusha na sisi kama halmashauri ya jiji la Dodoma, kwa sababu lengo letu halitafikiwa la kuwakwamua wananchi wa jiji la Dodoma kiuchumi, si ndivyo eh? Kwa hiyo hamtaanguka nyie tu, na sisi lengo ambalo tulionalo halitafanikiwa, na lisipofanikiwa sisi na nyie wote tuna hasara, na ile pesa haitapata cha kufanya. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia ni kwamba pesa ipo, tukipewa tukafanye shughuli, na ongezeni zile shughuli ziweze kuwa kubwa. Pesa tunayo, tutawapa, kwa maana ya kwamba msiishie tu shughuli ndogo ndogo. Kwa maana ya uwezeshaji tunaotoa, tutakuwa na uwezo wa kutoa fedha nyingi ambazo zitawasaidia kuinua zile shughuli zenu, mzifanye kwa ufanisi na ufasaha. Nadhani hapo nimeeleweka, si ndio? Kwa hiyo naomba nirudie tena kuwapongeza kina mama, na ninategemea baada ya pongezi hizi marejesho yatakuwa mazuri zaidi, watarejesha kwa 100%. Hali kadhalika na vijana nao naomba niwape changamoto. Nategemea marejesho haya kutoka kwenye vikundi vyenu yatakuwa ni mazuri ukilinganisha na vikundi ambavyo vimefanya nini, vimeshapita, si ndivyo jamani? Mimi nataka nisikie vijana wakiitikia. Sijasikia bado. Ndio. Hapo sasa nimesikia. Na niombe sasa hiyo ndio iendane na hiyo nguvu ya nini, ya urejeshaji. Kama nilivyowaambia, fedha tunazo, hazina watu wa kuwapa. Sio, mnanielewa? Nikisema fedha tunazo, lakini hazina watu wa kuwapa. Kwa hiyo sasa tuonyesheni kwamba tuna uwezo wa kuwapa hizo fedha na nyie mnapewe, yani mnaweza kupewa. Mmenielewa eh? Sio tukawapa fedha afu mkaenda kuongeza mke mwingine. Si ndivyo eh? Ukiwa na hela unawaza nini? Sasa niwaombe, hapana, msifanye hivyo. Pateni hela, jiongezeni kiuchumi ili na nyie kesho kesho kutwa unatoka kwenye hapo ulipo unasogea hatua nyingine. Na wakati ukiwa unasogea unasema Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata halmashauri ya jiji imefanya nini? Imetuwezesha. Mabenki yapo kama taasisi za kifedha, lakini sisi kumbukeni, kuanzia mwaka huu tunatoa hii mikopo bila riba. Sijui mnanielewa? Wenzetu taasisi za kibenki wana riba, na tunajua vikundi vingi vilivyoko huku chini haviwezi kwenda moja kwa moja kwa kuweza kupata ile riba, lakini tutakapowajengea uwezo mkakua kibiashara, mtakuwa na uwezo sasa wa kwenda benki kukopa hela nyingi zaidi, kwa sababu tayari mmeshafanya nini? Mmesimama.
Serikali imeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunawawezesha haya makundi ambayo huko nyuma kidogo yalikuwa yameachwa. Kwa hiyo serikali inatoa mikopo nafuu isiyokuwa na masharti magumu kupitia halmashauri zenu ambazo ni za kwenu, ambazo kimsingi nyinyi zinatakiwa ziwahudumie kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo kwenye bajeti za halmashauri zimekuwa zikitengwa toka huko nyuma kwa ajili ya kuwakopesha kina mama na vijana, lakini kwa sababu mbalimbali au kwa changamoto mbalimbali, wakati mwingine zilikuwa haziwafikii vikundi vingi kama ilivyo sasa. Mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii atakuwa shahidi, wakati tunafika kwenye jiji la Dodoma, fedha iliyokuwa inatolewa wakati mwingine kwa mwaka mzima unaweza ukakuta haifiki hata milioni 20, si ndio? Lakini sasa hivi awamu moja tumefika tunatoa mpaka milioni 600. Ni hatua kubwa sana. Lakini tumefika huko kwa ajili ya mshikamano wa jiji letu na wananchi wetu, kuhakikisha kwamba pia wanachangia pato la halmashauri kwa kulipa kodi mbalimbali, na ndio zinapatikana fedha ambazo baadaye tunagawana. Kwa hiyo nyinyi mko na nafasi kubwa pia, pamoja na kwamba tunawawezesha, na nyinyi mna nafasi kubwa ya kuhamasisha watu walipe kodi mbalimbali za halmashauri ili tuendelee kukopeshana.
Sasa kwenye eneo ambalo nataka kulizungumzia kwa upande wa kina mama, mwenyekiti, sina mashaka nayo, hasa kwenye mikopo, kwa sababu kwenye urejeshaji wa kina mama sio tatizo. Kwa kweli akina mama hongereni, kwenye vikundi vingi ambavyo mnakopeshwa mnarejesha kwa wakati na kwa uaminifu mkubwa, na hiyo ikiendelea, tunategemea kwamba vikundi hivi baada ya miaka miwili mitatu havitakuwa vikundi vidogo tena, kama alivyosema mwenyekiti. Lengo sio mbaki katika hiyo shughuli mnazozifanya. Lengo ni kwamba kila mwaka mpande. Mlikuwa mnashona kwa mikono, baadaye mtashona kwa kutumia mashine, baadaye mtanunua mamitambo. Ndio inavyotakiwa, kila mmoja kwenye eneo lake. Kwa hiyo lengo sio mbaki hapa, baadaye mje muwe na maviwanda yenu. Mnaona hizi bidhaa tunazozipata kutoka China zinatengenezwa na vikundi kama nyinyi. Msidhani kule kuna maviwanda makubwa. Ukienda kule utakuta akina mama, vijana walioungana ndio wanatutengenezea hivi viatu, sijui nguo tunazovaa sisi hapa. Kwa hiyo hata nyinyi malengo yenu kama alivyosema mwenyekiti yasiwe ya hapa, yawe ya mbali. Sasa tukija kwenye upande wa ukopeshaji, hizi fedha tunazotoa jamani, sio zawadi. Hiyo tuelewane kuanzia mwanzo. Hizi fedha sio zawadi, na hasa kwa vijana. Vijana mnafikiri ni zawadi, sio zawadi. Mnatakiwa mpewe, mrejeshe, mpewe, mrejeshe, na vikundi viwe vingi. Hatutegemei sasa hivi tunakopesha vikundi vingapi? Tunataka baadaye tuwe tunakopesha vikundi 200, 300, 400. Mkurugenzi ametoka kusema ni mkakati wa halmashauri kuhakikisha kwamba tunaendelea kukopesha fedha nyingi kwa kadri iwezekanavyo. Bajeti yetu ya mwaka unaokuja tumetenga karibu bilioni 4 kwa ajili ya kukopesha akina mama na vijana na walemavu pia. Huko nyuma walemavu kidogo walikuwa hawachangii, lakini sasa hivi nao wana fedha yao wanachangiwa. Kwa hiyo kila watu kwa nafasi yao wakazane kula hii keki ya jiji. Na mtaila vipi? Kwa kuwa waaminifu. Unakopeshwa, unalipa kwa wakati, unakopeshwa. Kama ulikopeshwa milioni 1, kipindi nawaambia hao, huwa nawaambia kama mtu mlimkopesha milioni 1 amefanya vizuri, maana yake umpe zaidi kutokana na mahitaji yake ili aendelee kukua. Na utaendelea kukua, baada ya muda tutakuhamishia kwa wao wenzetu, kwa sababu itafika mahala wewe sasa unahitaji milioni 50 ambayo halmashauri haiwezi. Lazima tukupeleke sasa kwa wenzetu kwamba jamani, hiki kikundi chetu sasa hivi kinataka kupata mitambo ya kisasa ambayo gharama yake labda milioni 100, milioni 50. Hawa sasa watakuchukua watakupeleka mahala pengine, na wewe baadaye utakuwa ndio hawa kina Mengi, kina nani, na nyinyi kikundi chenu kinaingia kwenye nafasi hiyo. Naelewa? Usizani wale ni malaika, wale ni watu kama sisi.